Vilio na simanzi vimetawala mtaa wa Hasanga kata ya Uyole baada ya kumpoteza mwenyekiti wa mtaa huo ndugu Justin Namwinga mwenye umri wa miaka 47 ambaye ameuawa na watu wasiofahamika alfajiri ya leo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2022 nje ya nyumba yake. Hans Mwashambala, mama mzazi wa marehemu, hapa anaeleza kwa masikitiko makubwa baada ya tukio hilo ambalo amempoteza mtoto wake.
Amelala na mimi nalala mule. Kwa hiyo umundu pagonga ibati nuvwaga gonga ibati nasikia.
Anasema mtu alikuwa alivyokuwa anagonga bati alikuwa anasikia.
Sio sawa, ndinaweza siku sio siku inaweza wantu wamkonjeraga ayikuyaga mwanakiti. Isuyo ibati niwezi balikoa karibu wandashi karibu basi. Nanna gona gona na sisi njigo omwetu wankongile jaka.
Anasema na yeye akawa amelala hapo hapo wakati wamemgongea, yeye akawa amelala ndani kwake kule. Ehe.
Ingoni ayenzi mwanangu makomingwiti aje hodi hodi emboshi. Bali aje wani ojaziti nafuye wakojile.
Anasema mtoto mmoja amekuja amegonga mlango, amesema hodi. Baada ya kufungua akakutana na huyo mtoto akasema Justin hayupo, amekufa.
Jogoo zimeita.
Anasema wakati jogoo imeita.
Natoka nafika hapo, ni kweli alambele ile kunini ameenda.
Anasema ametoka nje, ni kweli akamkuta amefunikwa nguo.
David Barton Mwankunda, yeye ni afisa mtendaji mtaa wa Hasanga, anaelezea namna alivyokuwa akimfahamu marehemu na alipokuwa msaada enzi za uhai wake.
Tumeshirikiana naye kung'amua vibaka mbalimbali ambao wengine tuliwapeleka polisi wakachukuliwa hatua zingine za kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Hata hivi karibuni tulipata vibaka fulani waliotokea ng'ambo ya pili huko ambao nao walikamatwa mazingira haya wakati wanakokota pikipiki. Hiyo pikipiki ilipokuwa wamegundulika na mwenyekiti, hao watu walikimbia wakaitelekeza, baadaye ikakabidhiwa kwa mhusika. Kwa hiyo ndio matukio ambayo yalikuwa yanajiri katika mtaa wetu, lakini pia niseme tu kweli ni kwamba tumepoteza kiongozi mahiri sana ambaye alikuwa bega kwa bega na wananchi wake kwa kuwasaidia kwa hali na mali. Kwa hilo kwetu sisi ni pigo kubwa, na mimi mwenyewe pia nimepata shida sana juu ya hili.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa mtaa Uyole Zawadi Mwaliambi, mwenyekiti wa mtaa wa Mbala anasema wako kwenye wakati mgumu.
Kulingana na mwenzetu, tulikuwa ni mwenyekiti mwenzangu ambaye tulikuwa tunashirikiana kwa shughuli zote za kiserikali na shughuli za kijamii. Lakini baada ya tukio hili, kwa kweli hata uongozi unatupa wakati mgumu, kwa sababu hatujui ni nani amefanya hivi. Lakini yote haya tunamwachia Mungu. Lakini pamoja na kumwachia Mungu, tunafahamu haya matukio yanafanywa na binadamu ambao tunaishi nao, ni watoto wetu, ni rafiki zetu, ni jamaa zetu. Kwa hiyo tunaamini kupitia haya matukio, kwa kushirikiana na wenzetu ambao ni wananchi, mabalozi, wananchi wa kawaida, tusaidiane kufichua hawa watu, maana wako miongoni mwetu. Kwa
Balozi wa mtaa huo hapa anaeleza.
Kwa jina anaitwa Ngolo Kumatala Zambi, ni mkazi wa mtaa wa Hasanga, alafu ni balozi. Asubuhi kwenye saa 11 kumekucha, nikapigiwa simu na njoo kwa bwana, njoo kwa Justin huko mambo yameharibika. Nikaamka kufika hapa nikakuta Njonjo hayupo, ameenda polisi kutoa taarifa. Nikakuta kweli marehemu amelala pale na kisu nikiona kiko pembeni.
Lakini marehemu tumekaa naye kwa muda mrefu, hana makuu yoyote. Alikuwa mpiganaji sana, masuala ya wizi alikuwa anakemea sana, na mambo mengi ameokoa vitu ambavyo vinaibiwa. Kwa hiyo tunasema kwamba tumepungukiwa.
Baadhi ya wananchi wa eneo hilo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Naitwa Jenita Mahenge au Mrs. Oscar. Ni mwenyeji wa mtaa wa Hasanga. Hapa mtaa wa Hasanga leo hii kupatwa na tatizo la kuuliwa mwenyekiti wetu usiku. Hatujui alikutana na nini, lakini changamoto tulivyofika tukakuta ameshachoma kisu. Alikuwa amekutwa na nini hatuelewi, ila kuna baadhi ya vitu tumeviona, kuna TV iliibiwa. Lakini mwizi hatujafanikiwa kumkamata. Ni hilo tu.
Ilikuwa saa ngapi? Nyie mmepata taarifa?
Ilikuwa saa 10 kasoro. Tulivyoamka sisi ilikuwa saa 10 kasoro, ila hatujui mwenyekiti alianza kupambana na huyo mtu muda gani, maana yeye ndio ameshakuwa marehemu, ndio mwenye ukweli wote.
Na kawaida mwenyekiti huwa anakuwa yani katikati hapo alikuwa anafanya matukio gani ambayo yani kama kiongozi?
Yaani kama kiongozi alikuwa anajitoa sana kwenye mtaa wetu. Kwa kweli katika hilo sisi kama mtaa tumeumizwa. Kama wanamtaa tumepata pigo kubwa, kwa sababu yeye alikuwa akishikia kishindo, akisikia nini alikuwa anatoka, anapambana na vijana, anapambana na nini, alikuwa anajitahidi kwa kweli. Sema tu ushirikiano wa sisi wananchi, akipiga filimbi nini, ni baadhi ya wachache walikuwa wanatoka, lakini yeye kama mwenyekiti alikuwa anajitahidi na baadhi ya watu wachache.
Naitwa Nathan Tweve, ndio mwenyekiti wa kata hii kichama. Huyu Justin Namwinga ni mtu ambaye tangu alipoteuliwa kwamba awe mwenyekiti wa serikali za mtaa huu wa Hasanga, kwa kweli tulikuwa na imani kwa sababu alikuwa ni mmoja ambaye ana msimamo ambao ni mzuri. Pamoja na hapo, mapambano mengi ambayo ameweza kutuokolea, alikuwa anatuokolea, anaweza kukamata wizi vijana akiwapeleka pale polisi, unakuta tena baadaye wako kwenye mtaa, anakamata leo, alikifika pale tena baadaye wako kwenye mtaa. Sasa kitu kama hiki cha kutokea leo, mimi imekuwa saa 10 ya usiku ninasikia wananipigia simu, ninaamuka kupokea simu kwa jirani huyu Oscar Sanga ambaye ndio jirani yake, amenipigia simu asema, shemeji, huku mwenyekiti amepigwa kisu. Amepigwa kisu na nini? Anasema alikuwa anapambana na majambazi usiku, amepigwa kisu. Mimi nikatoka pale ile saa 10 kufika hapa ninakuta kweli ndio mambo yameharibika.
Fedi Sanga ndio ilikuwa hadui yake. Anaweza kaondoka hapa kukimbiza, ndio hata wiki hizo mbili zimepita alikuwa amekimbiza waizi 6 usiku, akakuta kitu watu wanaongea kwamba jamani njoo tu nani, sukumeni sukumeni sukumeni. Yeye akatoka kwenye, nasikia akatoka kwenye dirisha akachungulia kwamba akakuta wanasukuma pikipiki. Ikabidi afanye nini? Achukue filimbi atoke nje kupiga filimbi, wakakimbia hao waizi 6. Ila hao waizi 6 tunavyosikia walisema hivi, wewe unatufuatilia kazi yetu, ukitufuatilia kazi zetu sisi tutakumaliza. Sasa hatujui waizi kwa sababu sisi wengine tulikuwa majumbani, hatujui waliokuwa wanaongea naye ni wapi, hatuna taarifa kamili. Lakini marehemu alikuwa ni mtu mpole sana, alikuwa ni mtu mwenye hekima. Tunashindwa, imetuumiza, hajui kuongea na watu, hajui kuombi na watu. Kwa hiyo iliyokuwepo labda hiyo hadui ya waizi au kuwafuatilia, ndio maana wamefanya hivyo.
Bete TV tunaendelea kumtafuta kaimu kamanda wa polisi ili kujua undani wa tukio hili la kinyama. Endelea kufuatilia Bete TV, lakini wewe ambaye huja subscribe, subscribe kwa ajili ya habari mbalimbali.